Rais wa Marekani Donald Trump anasema kwamba kamwe hataingilia ugomvi wa Iran na Israel na kwamba Israel itajilinda yenyewe dhidi ya kisasi kitakachofanywa na Iran. Rais huyu wa Marekani ameyazungumza hayo siku ya leo Ijumaa asubuhi akizungumza na shirika la habari la Fox News. Jeshi la ulinzi la Israel IDF hapo awali lilisema lililenga shabaha kadhaa kote nchini Iran zikiwemo vituo vya kijeshi na kituo cha kurutubisha nyuklia huko Natanz. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema operation hiyo inalenga kuizuia Iran kupata silaha za nyuklia. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kuwa takribani watu watano wameuawa na wengine 20 kujeruhiwa mjini Tehran kufuatia mashambulizi hayo. Shambulizi hilo limetokea siku mbili tu kabla ya duru ya sita ya mazungumzo ya nyuklia ya Marekani na Iran yaliyopangwa kufanyika Jumapili nchini Oman. Trump aliliambia shirika la habari la Fox News kwamba amezungumza na Netanyahu mara nyingi katika siku za hivi karibuni na alijua juu ya mashambulizi hayo yaliyopangwa mapema na kuongeza kuwa hakukuwa na mshangao. Hata hivyo, alisisitiza kwamba Marekani haikuhusika kijeshi na akaelezea matumaini kwamba Iran itarejea kwenye mazungumzo, lakini ana imani kabisa kwamba Iran lazima ilipize kisasi na hivyo Marekani kamwe haitaingilia kati kisasi hicho. Iran lazima italipiza kisasi katika shambulizi hili, lazima watapambana kwa ajili ya kisasi, amesema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Kadhalika ameongeza kwamba lakini tuwajuze kwamba Iran haiwezi kuwa na bomu la nyuklia na tunatumai kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Tutaona kuna watu kadhaa katika uongozi ambao hawatarejea, Trump aliripotiwa akisema na kumaanisha maafisa wa Iran waliouawa katika mashambulizi hayo. Vyombo vya habari vya Iran vimewataja waliouawa kuwa ni kamanda wa IRGC Hussein Salami, naibu mkuu wa majeshi Gholam Ali Rashid na wanasayansi wa nyuklia Mohamed Mehdi Tehranchi na Fereidum Abbas. Trump aliongeza kuwa anafuatilia iwapo Iran italipiza kisasi. Jeshi la Iran limesema halitovumilia uchokozi wa Israel na kuonya kwamba somo chungu linamgoja Netanyahu. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alisema siku ya leo Ijumaa asubuhi kwamba Israel inapaswa kutarajia adhabu kali. CENTCOM ipo katika hali ya tahadhari. Marekani itajilinda na Israel itajilinda ikiwa Iran italipiza kisasi, Trump alisema kwa mujibu wa Fox News. Ikulu ya White House haikutoa maoni yoyote kuhusu simu hiyo. Kabla ya mashambulizi hayo, Trump aliandika kwenye jarida la Truth Social kwamba Marekani inaendelea kujitolea katika azimio la kidiplomasia kwa suala la nyuklia na Iran. Utawala wangu wote umeelekeza kufanya mazungumzo na Iran. Wanaweza kuwa nchi kubwa, lakini lazima kwanza waache kabisa matumaini ya kupata silaha za nyuklia, alichapisha siku ya jana Alhamisi usiku. Mtazamaji wa The World News, bado tunaendelea kukujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, hususan mashambulizi ya Israel yaliyofanywa dhidi ya Iran na kuua baadhi ya makamanda karibia watano wa Iran. Endelea kuwa nasi na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.